Baby, baby, Emi, Jamani, kwani hujaniona rafiki yangu?
Sasa ningekuona jamani, ningetaka kuingia ndani.
Tatizo ukianza kuangalia mbele ndio hivyo hivyo tu mbele, utajikwaa, angalia na pembeni.
Ah, nimechoka vipi?
Nimekupigia simu yangu upokei, message uangalii, au ushaanza kunichiti Emi.
Ah, simu yangu mimi nazingua toka asubuhi leo nisipo hewani.
Ushaanza kunichiti Emi.
Uchiti nini afu hapa sio sehemu nzuri ya kuongelea hapa. Si unaelewa?
Kwa hiyo tufanyeje?
Dada yuko ndani. Kama vipi twende pale pembeni tuongee.
Dadako leo hajatoka?
Yupo na shemeji toka asubuhi.
Poa, sio kesi.
Twende tusogee kwa kule.
Pamoja.
Twende. Hapa tukae hapa inawezekana kasehemu sana. Ehe.
Sio vipi baby? Ile promise yetu vipi?
Niambie. Ni wewe tu ndo ambaye unaniweka. Mimi nimekuambia ukanipangie chumba hapa nakuwa sipo huru.
Sio wewe peke yako. Hatupo huru wewe na mimi katika mapenzi.
Ndio.
Mapenzi ni kitu cha kujiachia ujue.
Sasa
Leo unasikia wote tupo chumbani kule dadako anakuita Emi.
sio hilo tu, kuingia saa 12 huko ndani. Yaani ukipitiliza saa 1 wewe na sababu maalum. Mimi maisha yao siyataki kwa kweli.
Basi sikiliza mpenzi. Tafuta chumba kilichoenda shule, sio mradi chumba.
Hapo umeona.
Chumba kilichoenda shule. Nalipa hela miezi 6.
Ah, kweli?
Serious and very true.
Basi hapo kweli. Hapo umefanya kitu cha maana.
Unanielewa eh?
Basi ngoja, kuna dalali ambaye namfahamu atanirekebishia kila kitu kitakaa sawa.
Ehe. Na hilo swala sio mpaka kesho kutwa, leo likamilike.
Haina tabu. Kwa kuwa umeamua mwenyewe.
Nitatuma. Ndo manake.
Ah, sawa.
Nitakutumia pesa kwenye simu.
Sawa, haina tabu.
Sawa? Na ya kutolea kabisa.
Ha, kweli unania.
Ndo manake mimi naona kama sipo uhuru. Mapenzi inatakiwa kitu kinachoitwa uhuru.
Ah. Kweli.
Unajiachia unavyotaka wewe baby.
Kweli, ngoja kuna dalali ambaye tunafahamiana naye, tutajua tunafanyaje tupate chumba.
Eh. Lakini baby, unaona ninavyopasuka?
Umeanza, staki. Staki.
Unaona ninavyopasuka?
Naona staki sasa, mbona unaanza kunitisha?
Sio kutisha.
Kumbe.
Tunatanguliza kwanza onyo.
Mi wako.
Kweli.
Kweli kabisa.
Wow, ni chomozi. Asante.
Mi wako.
Nimekubali. Basi bila kuchelewa.
Jamani.
Ngoja mimi niende kwanza kwenye majukumu. Alafu nikishafika kule na kupigia simu.
Basi poa.
Haya.
Haina tabu. Fresh.
Fanya hivyo basi.
Poa basi, ngoja mimi niende ndani.
Haya, msalimie shemeji ndani.
Hapo.
Okay.
Zungu.
Oyo.
Haya poa mwaya.
Pamoja.
Bye.
I love you.
Halo. Nishalipia. Pazuri tu nishapata chumba. Ah, nimepapenda. Hakuna tatizo. Si utakuja? Aya, poa. Poa basi baadaye. Aya. Nashukuru Mungu jamani. Nimepata bwana na hela. Anajua kunihudumia. Jua linavyowaka hivi. Ningezalilika mjua. Yaani nimepata nyumba nzuri kiasi hiki. Wakija wenzangu hapa, mbona watapashangaa.
Baby.
Karibu.
Niambie.
Vipi?
Wow.
Mzungu wangu huyo.
Niambie mpendwa.
Karibu.
Nimekumisi pazuri.
Unapaonaje? Hatari.
Hapa sasa ndio umelenga.
Tiles mpaka chooni.
Acha masiala.
Nakushukuru wewe jamani, Mungu akuweke.
Mpenzi, mimi nilikwambia nitakukamilishia kila kitu.
Karibu ndani.
Asante.
Karibisha watu. Ah, nimefurahi wewe.
Tangulia baby. Jamani, nimekumisi jamani.
Kweli. Karibu. Ya karibu.
Asante sana. Ehe.
Ah, hapa nyumbani unaponaje?
Eh bwana, tofauti kwanza, tofauti na kule.
Ndio huku.
Halo. Halo? Baba mwenye nyumba hapo. Wewe mwanamke?
Le.
Hebu njoo.
Ah,
Eh.
Shikamoo.
Mwanamke njoo.
Kwema baba.
Kwema.
Karibu. Zao.
Samahani mpangaji wangu. Naomba unizoee mpangaji wangu. Najua tu jana juzi umenipa pesa yote ya kodi ya nyumba.
Ndio.
Lakini kutokana na ugumu wa maisha sasa mayo, ila kwa kweli hela imepukutika yote. Najiuliza imeenda wapi? Oso bwana. Hizi hiyo problema.
Mimi nakusaidiaje wakati tushalipana?
Naomba tu nipe buku jelo, yani 1500 tu.
Hata nisikufiche babangu, sina. Maisha yangu najua mwenyewe.
Asa maisha yako unajua mwenyewe, kwa Mungu nimekuomba 1500 tu, kwa Mungu unaniima. Nyumba ina tailizi mpaka chooni.
Sasa
Nyumba ndani kumetulia na feni kama kawaida. We mama we.
ndiyo maana mimi nimekulipa ile hela yote. Au unanidai jamani mimi babangu?
Sikudai, basi niazime. Haya basi niazime 1500.
Sina.
Mimi nitakutoa baruti humu ndani. Unaonekana wewe una huruma wewe. Wewe nitakutoa baru humu ndani.
Nimekusikia yote ulikuwa naongea hapa nje. Utamtoa baruti nani?
Wewe kana kasoko sisoko yani sinyani hata simuelewi vipi. Kwa mimi ndio naongea na mpangaji wangu, mimi naongea na wewe.
Unaongea na mpangaji wako, mimi huyu ni mpenzi wangu. Na hiyo pesa ya pango natoa mimi.
Ndo kalipa huyu.
Je, pesa ya pango umepewa hujapewa?
Hela nimepewa ndio, lakini nilikuwa na shida ya shilingi 1500 tu.
Kwa makubaliano gani?
Nipe tu. Si baba mwenye nyumba. Mimi si baba mwenye nyumba jamani, na nyumba inatailiza, na nyumba imetulia. Si baba mwenye nyumba.
Kwa maana unataka fidia.
Fidia.
Fidia eh?
Hiyo kama ni fidia tu yani.
Kama fidia, si ndio hivyo?
Ni fidia.
Basi twende ndani ukachukue fidia.
Yeah. Nikachukua fidia hiyo, nikachukua fidia hiyo vipi sasa?
Twende.
Si ndo anipe tu buku shilingi 5 hapa nikachukua fidia ndani.
Ipo ndani.
Tuingie ndani ukachukue fidia.
Ipo ndani, twende.
We.
Njoo mzee wangu.
Twende, ipo ndani.
We.
Njoo chukua, ipo ndani.
We. Nije kuchukua fidia ama munifidie?